Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Bingwa wa magari ameweza kuwaumbua mastaa ambao wameongeza sifuri hasa kwenye upande wa magari. Tunaona sasa hivi ndoto ya wasanii wengi hasa wa kike ni kumiliki gari aina ya Mercedes Benz G-Wagon. G-Wagon bana zinatofautiana. Kuna AMG, kuna ziko matoleo tofauti tofauti. Sasa gari hii kwa upande mmoja ama mwingine tunaona ni gari ambayo inapendwa na mastaa wengi hapa town na hasa watoto wa kike. Tunaona Nandy amenunua G-Wagon ya mwaka 2025. Yeye anasema amenunua G-Wagon ya mwaka 2025 na gari yake inagharimu thamani ya pesa za Kitanzania milioni 800 hapo bila ushuru, yani milioni 800 pasipo na ushuru, au sio? Sasa basi upande wa bingwa magari used amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na bei ya gari hiyo, ambapo tunaona ameweza kutoa bei yake na kusema kwamba gari hiyo anaiuza kwa shilingi milioni 160 na laki 8, au sio? Milioni 160 na laki 8. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba ukichukua milioni 800, ukichukua milioni 800 za Kitanzania ukitoa milioni 160 na laki 8, tuseme 160, ni zaidi ya milioni 640. Ehe, maana yake ni kwamba kama vipi hapo tuseme Nandy amepigwa za uso, amepigwa zaidi ya milioni 640 na laki 8 kama sikosei. Sasa basi watu walikuwa wanajiuliza kwamba bingwa magari used atazungumziaje kuhusiana na hii sakata la G-Wagon, kwa sababu tunafahamu magari haya ni ya thamani sana, lakini yeye anasema kwamba haya magari sasa hivi wala hata sio bei kubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe anayauza na yanapatikana. Kwa hiyo ukiwa na milioni 160 na laki 8 ukienda kwa bingwa magari used anakuuzia. Sasa kitendo hicho inaonekana watu wengi wamefurahishwa kwa sababu wanaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaongeza sifuri, na hichi ndio kitu ambacho wengi wanaona kabisa kwamba wasanii wanafeki maisha na watu wamecheka kweli kweli. DJ Ali B ameweka kicheko pale. Bongo Trend akasema naomba lipa namba ya TTCL tafadhali. Mwingine akasema kwamba naomba lipa namba, huyo ni Nifa. Nifa naye pia aliwahi kuposti G-Wagon bana. Aliposti G-Wagon kwa maana pia anatamani kuwa na G-Wagon. Lakini pia mmoja anasema mjichanganye, hii sio G63 wa Tanzania. Kwa nini washamba hivi? Hii ni G A350 sio G63 kama ya Nandy. Ehe, mmoja anasema kwamba kidogo mmoja akasema ila bingwa, mimi nasubiria hapa siku itageuzwa itauzwa ndege na laki 8. Ipo siku itauzwa ndege, yani anasubiria ipo siku atakuja kuuza ndege. Mpe boda wangu aniletee, nimeshalipia hapo, akimaanisha kwamba kama vipi aweze kumtumia hiyo gari. Mwingine anasema hii si milioni 800. Huyu ni Karima Story. Kachele na wewe ujanja wote huo juu magari lo. Hamna hata uoga wenu. 2014 kuanzia 2022, hiyo gari haifiki hiyo bei hata siku moja. Mimi hizo gari haizidi milioni 200. Hiyo ni G 350 ya milioni 800 ni G63. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kuhusiana na elimu ya magari. Dr. Taz Genius akasema du, wakikuroga njoni kutibie bure, unawaumbua unachana mikeka bingwa, au sio? Mganga wetu wa taifa tuchukua hii tumkele manyaunyau. Mwingine anasema sio kuumbua, hii ni tofauti na ya nani mzee, ile ni G63 kama ana uwezo ilete hata ya milioni 250, sio kila kitu mnakurupuka tu. Acha ujuaji, kwani amekuambia kama ya Nandy pia wewe si unauza, leta kama hiyo ya Nandy, sema nyie tu mnawapiga wajinga.
Huyo anasema anawaumbua kila bei ya gari inatofautiana na mwaka na model. Sasa kusema mwingine sijui kupigwa, ungeangalia kwanza yule yake ni ya mwaka gani, kwamba angeangalia kwamba hiyo ngoma ni ya mwaka gani. Kwa hiyo ya Nandy amesema ni ya mwaka 2025, yani ya mwaka jana tu, au sio? Lakini hii hapa ya bingwa magari ni ya mwaka 2018. Pengine labda kwa wanaofahamu magari vizuri nadhani watakuwa wanaelewa. Mmoja akasema Mercedes Benz G63 AMG, G63 AMG, nguvu sana, spidi na sauti ya injini kali, luxury ya juu, bei ukijumlisha na matumizi ya mafuta juu. Mercedes Benz G550 hiyo ni luxury na hadhi zipo, nguvu nzuri lakini si sport sana, matumizi ya mafuta nafuu kidogo. G63 performance pamoja na show off, lakini G550 ni kwa ajili ya luxury pamoja na balance, au sio? Mwingine akasema sijui sina pesa lakini hii yani sijaipenda, nikikosa range bora hata hari Anaconda jamani nzuri hui. Kwa hiyo manake huyu anapenda hii Anaconda ukiachilia mbali na hizi G Wagon. Mwingine sema mwakani majira kama haya najitamkia baraka tunanunua gari jamani, niombeeni. Mwingine akasema tuvunje kile kibubu chetu sasa, sema hiki gari hata sio kizuri, sifa tu. Mwingine anasema kwamba we umezidi sasa, ya bingwa sawa, tajiri hauna ya pinki bingwa we kiboko haina ile G line, bei yake si inapungua. Unajua kuna utani sasa hivi ukiachilia mbali na Nandy alizungumzia kuhusiana na yale magari zile S line au sio, S line ambayo iliweza kutrend sana, kwa hiyo anaulizia kama S line ya Ndalo. Sasa najiuliza kama ina G line kama ina G line basi pengine bei basi itakuwa inapungua. Ehe, mwingine akaja hapa akasema Nandy atakuwa amepigwa. Mwingine akasema kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana G-Wagon ni gari ya kivita, ni gari ya kivita kwa sababu ni gari fulani hivi amazing. Na of course hao wamebuni kutokana na zile gari ambazo ziko vitani, au sio bwana? Na ni gari kiukweli ndoto ya watu wengine wanajiuliza, na au sio, kwamba hizi gari bei yake inakuwa vipi, na wengine hawajui bei ya magari kwa sababu mwingine hata baiskeli hana. Na tunaona kabla hataja post hiyo video na kutaja hiyo bei, bingwa magari akasema hivi kwamba vipi niseme neno kwa niaba ya G-Wagon au unasinzia ukiniwaza? Ehe, kwa hiyo akawa ameposti hiyo picha kuhusiana na hiyo gari. Mmoja akisema atasikia milioni 2 na laki 8 pamoja na usafiri, hizi gari sijui anapataga wapi. Mwingine sema twende na laki 8 yake kwanza, bei ya gari tutajua huko huko. Mwingine sema hii kesi itakuja kuisha mwishoni, itaanza tena. Yaani hii kesi itaenda mwishoni afu mwisho siku itaanza tena. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.